Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Taste of Luxury. Okay, na leo timu ya Taste of Luxury imeweza kutembelea katika kisiwa cha Mbudya na kama kawaida niko na ndugu yangu Watson Balo. Balo, mambo vipi?
Safi, habari yako mkuu?
Safi, habari ya Mbudya?
Ah, Mbudya kuliwaka sana.
Okay, mimi miaka mingi nilikuwa nasikia tu Mbudya Mbudya na ni kisiwa kisiwa, sikuwahi ku experience pakoje, kuna nini, lakini timu ya Taste of Luxury kipindi hiki tukasema ngoja tujikusanye twende. Balo, ushafika Mbudya before?
Yeah, mimi nishafika Mbudya, hii ilikuwa ni mara safari yangu ya nne kama sikosei.
Yes.
Yes, kwa hiyo ilikuwa sio mara ya kwanza.
Yes, lakini kuna utofauti na safari nyingine zote ambazo umeenda?
Yeah, this time around imekuwa tofauti na mara ya kwanza kwa sababu pia wamefanya renovation ya kisiwa. Yes.
Okay, kwa hiyo kumbe kimefanyika maboresho pale.
Maboresho yamefanyika.
Ah, okay, sawa.
Hapakuwa vile kama.
Ah, okay, sawa. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, safari yetu sisi ilianzia Mbudya. Kwanza ni kisiwa ambacho kipo katika bahari ya Hindi, na ili kufika Mbudya lazima utokee jijini Dar es Salaam na unapitia katika hoteli mojawapo. Inaitwaje ile hoteli?
Inaitwa Serene.
Serene, okay. Unafika pale kuna fee ya kulipa pale.
Yes, kuna fee ya kulipa ambayo ndio hiyo fee inagharamika kwenye upande wa boti kwenda na kurudi, kiingilio cha Mbudya, yes, na kilinge, tunataka kilinge.
Kilinge cha kukaa ambacho kwenye jua kwa sababu ya kupunga nani.
Cha kukaa
Nje hapo kuna bei ya wanafunzi nimesikia na bei ya watu wazima.
Yes, kuna bei ya wanafunzi wa vyuo, I mean wanafunzi wa vyuo labda wanafunzi wa shule, na kuna bei ya Watu wazima.
watu wazima. Yes, kwa hiyo mwanafunzi unamtambua kwa kitambulisho.
Yes, kwa kitambulisho.
Kwa hiyo kwa ambaye kwa hujui kama ni mwanafunzi unahitaji kwenda kule, hakikisha unakuwa na kitambulisho. Kwa ukionyesha pale utapewa bei ambayo ni pungufu kuliko ile ya mtu mwingine wa kawaida. Okay, baada ya kutoka pale tulienda tukapanda boti.
Yes.
Zile boti zinaitwaje? Ni boti, mashua, ni kitu gani?
Ah, ile ni boti.
Ni boti tu.
Yes.
Ambayo ni speed boat ambazo zinatumia mashine ya kawaida.
Yes, ndio mashine.
Okay, na baada ya kutoka pale tuliweza kwenda Mbudya takribani kama mwendo wa dakika 15 20 hivi.
15 mpaka 20.
Mpaka 20 kufika. Kitu ambacho nime experience, maji ya Mbudya kwanza hayana uchafu.
Ni maji masafi sana.
Maji masafi sana.
Yes.
Yaani unajua pale kisiwa na kuna fukwe, maana yake nitegemea nikute labda kule kuna taka ambazo zinasukumwa pale, lakini pale nimekuta maji ni ile ya blue kabisa.
Wale jamaa wamejaribu kukitunza kile kisiwa kwa usafi sana. Pamoja na kwamba watu kule wanaenda na vitu vingi, vyakula, mapombe, nini, lakini wamejitahidi.
vinywaji, Kwa Maana yake ile management inafanya kazi nzuri.
Yes.
Okay. Kingine ambacho nimekipenda kuna ulinzi. Fika pale unakuta kuna ulinzi ambao ni mkubwa kwa ajili ya usalama wa watu, kuna watu kwa ajili ya uokozi. Lakini experience inaonyesha watu wengi kule wanakwenda kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo na kwa sababu hakuna, nadhani vyakula hakuna pale. Kwa hiyo watu wengi nimeona hata sisi tulibeba vyakula, vinywaji, miziki, kila kitu.
Tulibeba.
Na umeme hakuna kule.
Yes, kule umeme bado hujafika.
Haujafika.
Kwa hiyo kama unahitaji kucamp pia inawezekana.
Inawezekana.
Kule watu wanakaga kwa ajili ya kucamp.
Kucamp.
Yes.
Oh, okay, sawa. So experience niliona kuna michezo ya mpira kama volleyball, Kuna football watu wanacheza mchangani.
Yes, kuna volleyball. Na hii hali ya hewa ambayo tunao kwa sasa, hii ni best place ya kwenda kipindi kama hichi.
Yes, okay. Na vile vile nimeona watu wanakwenda kuogelea, wanagaragara kwenye michanga. Ile ni nini yani? Ni baada ya watu kupata vitu vikali au ni nini yani?
Ile Ile baada ya kupata vitu vikali, kupata maji ya uzima.
Maji ya uzima. Kwa hiyo watu wanagaragara kwenye michanga, alafu wanaenda tena kwenye maji, alafu wanarudi kugaragara kwenye michanga.
Yeah, the experience was very good kwa sababu mi every time naenda ni kama nimeenda mara ya kwanza kwa sababu the enjoyment nayopata, kwa sababu mimi bwana, mimi kama mimi naendaga na rafiki zangu.
Okay, friends.
Yes. Naendaga na my friends, tushaenda kule, tunaenda na vinywaji vyetu kama ulivyoona, tunaenda na vyakula vyetu, kwa experience tunayoipata, plus tunaenda na mziki wetu kama ulivyoshuhudia.
Na muziki, Mapiano kama
Kwa hiyo sasa DJ tunakuwa sisi wenyewe. The experience is very nice.
Okay, kwa hii season ya kwenda mwisho wa mwaka nimeona Jaiva amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kila mtu anapiga ngoma ya Jaiva.
Kwa kweli tulikuwa tunajaiva, sisi tulikuwa tunajaiva wetu. Mambo yalienda vizuri. Hatujai kuharibu. Hakuna siku ambayo tumeenda tukasema bwana, bora iliyopita. Hizi zote ni Yes.
Zote zinakuwa vizuri. Okay, muda wa kurudi niliona kumbe boti zinachelewa mpaka saa 2 watu wanatoka kule.
Yes, Mpaka saa 2. Saa 2 ndo kunakuwa kuna boti ya mwisho ambayo inarudi sasa Pale mlipopandia Serena Hotel.
Okay, ili kila mtu aweze kutoka pale kwenda.
Yes.
Yeah, na uzuri nimependa wale watu wa Serena Hotel kuna parking ya kutosha kwa ajili ya watu ambao wanakwenda upande wa pili.
Yeah, kuna parking ya kutosha na ulinzi, pia unapoacha gari lako pale utakiwa kuwa na hofu kwa sababu gari lako utalikuta katika mikono salama kabisa.
Ulinzi pia upo. Yes. So kama mtu unashindwa kuchukua vyakula vya mtaani, pia Serena Hotel wana vyakula unaweza kwenda kubeba pale na vinywaji ukavuka navyo. Lakini vile vile unaruhusu za kubeba vyakula vyako huko na vinywaji vyako huko ukavuka navyo ukaenda navyo kule.
Yes.
Yeah, okay. So nafikiri ilikuwa ni experience nzuri. Kitu ambacho nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba ni kila weekend au ni hata weekdays watu?
Yeah, ni kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo
Hata ukitaka kwenda leo unaweza ukafika pale, lakini ni wewe sasa.
Na mvua hizi.
Yes. Na kama unataka kuenjoy kile kisiwa mkiwa peke yenu, mi ta recommend weekdays.
Weekdays.
Yes, weekdays unaweza mkajikuta mko wenyewe.
Wenyewe tuna so kuna nani.
Kwa hiyo mnakuwa mna enjoy sana.
Okay. So ni hayo ambayo tumekuletea siku ya leo, na kumbuka kwamba kisiwa cha Mbudya ni kisiwa ambacho kiko nchini Tanzania, na ili uweze kufika Mbudya unatokea Dar es Salaam katika hoteli ya Serena kama alivyosema mwenzangu hapa, na fee yake kama tulivyokuambia, kuna fee ya mtu mzima na fee ya mwanafunzi, lakini ili ufahamike wewe ni mwanafunzi lazima utoe kitambulisho na ndipo uweze kupewa hiyo fee ambayo ni ya punguzo. Lakini kumbuka huduma za vinywaji na vyakula zinapatikana Serena, lakini pia unaweza ukabeba wewe kutokea mtaani kwako na kwenda kule. So cha kushangaza kule sio kwamba mnaenda specific people, mnakutana watu wa eneo mbalimbali, yani kwamba watu, kila mtu alikuwa amepanga tarehe yake kufika kule, kwa unajikuta badala labda mmepanga nyie watu 10, mnajikuta watu mko 100, 200, ambapo kila mtu amepanga kuja kwa ajili yake.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo mnakutana kama kijamii, watu wanatengeneza friends kwa kule na inaleta maana nzuri. So kwa leo tukuletea story kuhusiana na Mbudya, na nafikiri ukipata nafasi ni vema ukatembelea. Na watu wengi mnaweza kujiuliza, yeye Hotel Serena iko wapi? Serena Hotel ipo karibu na Ramada Hotel, ya hii White Sand, White Sand, kabla hujafika White Sand pale karibu na Ramada Hotel, upande wako wa kulia pale pale ndio utakutana na hizo boti ambazo zinakupa huduma ya kwenda huko, lakini unalipia hiyo huduma pale Serena Hotel, kwa sababu nadhani watu wa Serena Hotel ndio wanaki own kile I mean hiyo huduma wao ndio iko chini yao pale.
Karibia na baada ya Ramada Hotel. Yes, upande wako wa kulia. Yes.
Kwa hiyo lazima huduma zote ulipie pale ili uweze kwenda kupata hiyo enjoyment yako.
Yeah.
So until next time, ni mimi Will B, nilikuwa na ndugu yangu Balo hapa. So stay tuned to 2024 tuna program nyingi za kuhusiana na apartment za mikoani, so stay tuned kwa ajili ya kufuatia na kujua in case kama unasafiri kwenda mkoani, sio lazima ufikie loji, ni wapi pa kufikia ambapo utajihisi kama uko nyumbani kwa gharama ambayo ni very reasonable. Asante.